Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Mungu mwenye huruma nyingi na Mungu mwenye neema nyingi, Bwana, ninasema asante kwa ajili ya kazi yako kubwa ya msalaba ambayo Bwana umeifanya kwenye maisha yetu. Ukafa Bwana kwa ajili yangu, na mpaka leo Bwana ninaendelea kuishi na kwa mapenzi yako mwenyewe. Yesu wa mbinguni, ninakushukuru sana kwa ajili ya ukuu wako. Basi Bwana, ni wasaa na wakati mzuri kama huu nimekuja tena mbele ya watu wako Bwana, naomba niongoze sawa na uradhi wa mapenzi yako, naomba niongoze sawa na mahitaji ya watu wako Jehova. Sasa hivi Bwana, ikiwa ni usiku wa manane, Bwana, kwa malengo yako mwenyewe nimesimama hapa. E Bwana, naomba nitumie. Bwana, naomba nisaidie watu wako Bwana wakanufaike, sababu malengo yako makubwa ni wewe, hutaki sisi tuangamie. Asante Bwana kwa ajili ya neema hiyo. Basi nitumie kama chombo na watu wako hawa ambao Bwana wananitizama kwa njia ya YouTube, kwa njia ya Facebook na kwa njia ya platform zingine. Bwana, naomba pia wape neema ya kufahamu ya kwamba hili ni neno lako lile lile ambalo wanalisikia makanisani. Tunaomba Bwana utusaidie na kutuongoza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, na tumaini ya kwamba umzima wa afya na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na title ambayo imebeba kichwa kinachosema ya kwamba njia za kuishinda dhambi. Njia za kuishinda dhambi. Na malengo ya somo hili ni kwamba naomba tufahamu ama tuelewe ya kwamba tukishindwa kuishinda dhambi, basi tumejitengenezea mauti yetu sisi wenyewe. Kwa maana imeandikwa, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo ukishindwa kuishinda dhambi kwenye maisha yako, basi umeruhusu mauti kwenye maisha yako. Nitaanza na kuongea introduction kabla sijaingia kwenye kanuni kadha wa kadha ambazo nitazozitoa mahali hapa. Nianze kukuambia hivi, dhambi ni nini na utajuaje kwamba umeshafanya dhambi? Dhambi ni kuvunja amri ya Mungu. Dhambi ni kutenda kinyume na sheria ya Mungu. Kwa mfano, Mungu amekwambia usilewe, wewe umelewa. Kwa sababu umevunja ile amri, tayari umetenda dhambi. Ndio maana nasema dhambi ni kuvunja amri ama sheria za Mungu. Na sio tu ulevi, lakini jambo lingine lolote ambalo lipo kinyume na maagizo ya neno la Mungu, ama jambo lingine lolote ambalo lipo kinyume na wema, hiyo ni dhambi. Sasa Biblia inatuambia hivi, mshahara wa dhambi ni mauti. Waingereza wanasema the penalty of sin is death. It doesn't matter how long you have been sinning, but at the end of the time, that sin will lead you to death. And then after death, there is judgment.
And then according to what you did, you're gonna have to decide which way you're gonna go, or hell or heaven. Nachotaka ufahamu, baada ya maisha haya kuna maisha mengine, na mshahara wa dhambi ni mauti. Yaani mshahara wa kuzivunja sheria za Mungu ni mauti. Mshahara wa kuishi kinyume na mapenzi ya Mungu ni mauti. Sasa kwa nini haujafa sasa hivi? Nadhani kwenye klipu ya jana nimefafanua sana. Haujafa sasa hivi ni kwa sababu ni neema inakuita. Lakini kumbuka, neema ina mwisho. Lakini mshahara wa dhambi kabisa ilikuwa ni mauti. Na kama bado unaishi ni kwa huruma za Mungu tu, hatuangamizwi. Kwa hiyo Mungu bado amekuacha hai kwa sababu huenda unaweza ukatubu kesho ama kesho kutwa. Ndio maana pia napendaga sana kuambia watu, haijalishi mtu amefanya dhambi gani ama kosa gani, hukumuni hukumu za kawaida, sio hukumu mpaka mtu afe. Hata kama mtu anakukosea, kwa nyie ambao mnauana, mnalipiana fedha, watu wanauana wao kwa wao, mimi nataka nikwambie hakuna kosa ambalo alitakiwa mwanadamu ahukumiwe kufa katika agano letu hili. Zaidi ya yote yatosha kumpa malipo ya kawaida ambayo yatakayomuongezea ufahamu, lakini kuliko unakuta tunalipiana hela, tunauana sisi kwa sisi. So hiyo ni dhambi juu ya dhambi. Moja, unachukua mzigo wa mtu yule, kwa sababu huwezi ukajua, huenda kesho mtu yule angebadilika. Sasa wewe umeamua kumuondoa duniani, kwa hiyo damu yake itakuwa juu yako, ila haina maana kwamba yule aliyekufa hatahukumiwa sawasawa na matendo yake, naye pia atahukumiwa sawa na matendo yake, lakini mzigo wake mkubwa utakuwa juu ya aliyemuua, kwa sababu huenda angebadilika kesho. Yesu asifiwe. Sasa basi, dhambi nimesema ni kuvunja sheria za Mungu, ni kutenda kinyume na amri za Mungu. Lakini pia dhambi ni kufanya jambo ambalo lina madhara kwako na kwa watu wengine, ama kwa nchi yako, ama kwa ukoo wako, ama kwa familia yako, ama kwa mke wako, ama kwa mume wako. Bwana Yesu atuhurumie. Dhambi ni kufanya kitu ambacho kitaleta madhara ama kwa mke wako, ama kwa mume wako, ama kwa ndugu zako, ama kwako mwenyewe, ama kwa watoto wako. Wewe fikiria, mume awe ni mwizi, aende huko kuiba, ashikwe, awekwe ndani, huku mke anabaki anakula nini? Watoto wanabaki wanakula nini? Kwa hiyo unakuja kuangalia, kwa sababu ya dhambi yako unaingiza familia nzima kwenye hatari. Ndio maana wakati mwingine tunatakiwa kuacha dhambi, sio tu kwa sababu tunaogopa tu jehanamu. Tunatakiwa pia kuacha dhambi kwa sababu ina madhara mengi sana kwenye maisha haya, hata kwa yale yajayo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo dhambi pia ni kitu ambacho kinaleta athara kwako na kwa mtu mwingine. Na hapa waweza ukajifariji, mbona mimi nimeshafanya sana, haijaleta hasara yoyote. Hapana, hujui tu. Mfano kama kwa watu wanaojichua, kuna kijana wangu mmoja anaishi Uganda. Yule kijana alisumbuliwa na pepo la kujichua muda wa miaka 7, alafu yupo kwenye ndoa. Lakini kilichokuwa tu kinatokea ni shida yeye na mke kila wakati. Unakuta amemwacha mke, anakwenda chohoni kufanya hiyo kujichua ama masturbation, anakwenda kujichua kwa sababu ile spirit imemtawala. Lakini tulimshauria, hatimaye Mungu akampa neema akabadilika. Sasa hivi anaendelea vizuri. Lakini yote katika yote, angalia dhambi ilipoanza kwenda inampeleka, anayejichua ni yeye, lakini inaanza kuleta fujo kwa mke.
Lakini pia dhambi ya kujichua inafanya mtu awe dhaifu sana, akili zinakuwa hazifikiri sawa sawa. Hapa ninachotaka kuonesha ni nini? Dhambi ni kitu ambacho kinaleta hasara ama madhara kwako na kwa mtu mwingine. Na huenda kwa nini haijaleta madhara kwako kama nisemavyo? Ni kwa sababu huenda madhara ambayo yatakupata yatakuwa ya kukuondoa moja kwa moja duniani. Ndio maana mimi naambiaga watu, usije ukasema mbona wewe ulimwengu ulibadilika? Mbona wewe ulikuwa hivyo lakini ulibadilika? Neema yangu sio neema yako. Kuna wimbo mmoja wa Martha naupenda sana, Martha Mwaipaja. Anasema hatufanani. Huo wimbo nakuwa nikiuplay kila wakati. Najaribu kusikiliza maneno yaliyomo ndani. Nasema najaribu kuchukua picha ya mimi, yani nilivyobadilika kwa njia ya ajabu sana na watu wengine walivyokufa. Mimi nakumbuka wakati mimi napata ajali ya mkono wangu huu, ni wakati ambapo ndugu mwingine ambao tuliishi naye kijiji kimoja, naye pia aliuawa wakati hule hule. Kwa hiyo nilibaki najiuliza, kwa nini yeye hafe, kwa nini mimi nibaki? Baadaye zikatokea ajali nyingine hatari kwa watu wengine wakafa. Nikaanza kusema kweli hatufanani. Kila mtu ana neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana neema yake. Kwa hiyo usije ukasema kwamba wewe ulibadilika taratibu na mimi nitabadilika taratibu, utakuja ufe. Wewe huenda labda neema yako ni ya kusikia tu ya maneno na ufanye hatua na ubadilike. Usifanye kitu kulingana na dini yako. Fanya kitu kulingana na neno la Mungu. Kuna dini zingine wanapeleka watu pabaya kwa sababu kila wanachosema wanasema kwamba katika ulimwengu wa roho, wanasema kwamba hii inamaanisha hii, lakini watu hawakufi katika ulimwengu wa roho, watu hawazini katika ulimwengu wa roho, watu hawajichui katika ulimwengu wa roho, watu hawalewi katika ulimwengu wa roho, watu wanalewa katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana unaposema umeokoka, usisemi dini yangu mimi kulewa inamaanisha hivi. Hakuna. Usisemi kwamba dini yangu mimi kuzini inamaanisha hivi. Hakuna. Kuzini ni kuzini. Kuzini ni kuvua nguo mbele ya mwanamke, unalala naye kitanda kimoja, ndio kuzini. Achana na hayo mengine. Ndio maana unakuta kuna makanisa, mtu ni mchungaji, mtu ni askofu, mtu ni nabii, lakini ni mzinzi, alafu bado anasema kwa mujibu wa kanisa lake kwamba kuzini ni kufanya vitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna maana kwamba Mungu hawezi akatoa maana nyingine ya neno, lakini hebu kaa na maana kwanza iliyomaanishwa hapa kwenye Biblia. Achana na mafunuo. Sijakataa ufunuo, lakini wengi mnakosea, mnaharibu maana halisi ya neno la Mungu kwa sababu ya mnachokiita ufunuo. Bwana Yesu atuhurumie. Kwa hiyo usifanyi dhambi kwa mujibu wa dini yako. Mwisho wa siku dini yako haina mbingu. Ndio maana hakuna mbingu ya Wakatolika, hakuna mbingu ya Watemwe Apostolike, sijui hakuna mbingu ya Baneo Apostolike Plito, hakuna mbingu ya Batemwe, hakuna mbingu ya Baneno, hakuna mbingu ya Bamethodist, hakuna mbingu ya Banazarene, hakuna mbingu ya Lutheran, hakuna mbingu ya Kikoskazi. Kuna mbingu ya Mungu. Biblia inasema mbingu ni mbingu za Mungu. Kwa hiyo usije ukafanya dhambi eti kwa mujibu wa dini yako, huku ukijifariji kwamba ndivyo sisi tunavyofanyaga. Kama mfano dini ya Katolika na Waneo wanakunywaga pombe, wanasema eti Biblia inasema kunywa kidogo ila usilewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe fanya kwa mujibu wa dini yako, haina shida. Kuna madhehebu mengine ambayo anayahifadhi, anakuambia tu hata ukizini haina shida. Mtu ukishapokea Roho Mtakatifu ukizini, ukilewa haina shida. Anasema sawa, kwa mujibu wa dini yako. Lakini kwa mujibu ya Biblia hii inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa, kwa maana anafanya jambo litakalomwangamiza. Bwana Yesu atusaidie. Sasa basi niseme hivi, je, twaweza kuishinda dhambi? Kwa sababu kumbuka tatu anasema njia za kushinda dhambi. Je, kwa capacity ambayo Mungu alimuumba nayo mwanadamu anaweza kushinda dhambi? Maandiko yanayosema hakuna mtakatifu duniani tunayajua, lakini pia maandiko ambayo yanasema watakatifu waliopo duniani tunayajua. Kwa hiyo usipotaka kufuata kanuni utajikuta umeangukia kwenye andiko la hakuna watakatifu duniani, ama Bwana anaangalia moyo. Lakini ukifuata kanuni sawasawa Utajikuta ulikuwa mzinzi umeacha, ulikuwa mlevi umeacha, na unakuta kwa kadri unavyozidi kwenda unaacha kitu kimoja kimoja, ndivyo unavyokwenda unasogea karibu na uwezo wa kuja kupokea utakatifu. Utakatifu ni kuyatii yote ambayo yameagizwa hapa kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, Biblia kwenye Mwanzo sura yake ya 4 mstari wa 7, Mungu anamwambia Kaini kwamba je, ukitenda mema utapata kibali? Usipotenda mema, dhambi ipo inakuotea mlangoni, inakutamani wewe, lakini wewe ya kupasa ushinde. Lakini pia ukisoma kwenye Samueli wa pili, kwenye Samueli wa kwanza sura yake ya 12 mstari wa 2 mpaka 5, Samueli anasimama mbele ya taifa la Israeli, anawauliza, nilikuwa kwenu tangu ujana wangu, nilizulumu cha nani? Nilichukua rushwa kutoka kwa nani? Niliiba cha nani? Maana ya Samueli ni nina dhambi gani? Nilimweka nani katika athara? Wakasema hakuna. Nimekuonesha andiko la Mungu ametuasi kwamba je, tukitenda mema tutapata kibali, lakini tusipotenda mema dhambi ipo inatutamani sisi. Sio sisi tunayotamani dhambi, ni dhambi inayotutamani sisi. Dhambi inapotutamani inaweka hamu ndani yetu ya sisi kwenda kuitenda. Bwana Yesu atusaidie. Inaweka hamu ndani yetu ya sisi kwenda kuitenda. Kwa hiyo hapo sasa unakuta mtu fulani ametenda dhambi, lakini ni yenyewe ndio inatutamani. Ni shetani anayetamani kumtoa mwanadamu katika nafasi ambayo Mungu alimupa. Ndio maana anatushawishi kila leo. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo basi, Biblia imetupima kwamba sisi kwa sababu tumetoka kwa Mungu na tumeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, tuna uwezo wa kumshinda shetani, kwa sababu shetani mwenyewe ni mleta hoja. Kwa ni kwako wewe kukubaliana nalo ama ukataliana nalo. Lakini mfano halisi hapa, example tipiki hapa ni Samuel. Huenda ningesema Yesu, mngesema kwamba alikuwa ni Mungu. Samuel huyu hapa ni mwanadamu kama sisi. Anawauliza, nilizulumu cha nani? Niliiba cha nani? Nilizini na mtoto wa nani? Niliibia nani? Nilifanya nini kibaya? Wanasema hakuna. Anaita taifa nzima. Huyu ni mtu ambaye alikaa sana ibadani. Samuel alikaa ibadani, hakuwa na njia za kona kona, aliomba sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliomba sana. Baadaye kule kumtafuta kwake Mungu sana ikawa sababu ya kupata uwezo wa kuto kutenda kitu ambacho kitawaumiza wengine na kitamuumiza yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa anasema hivi, sisi tuna uwezo wa kuishinda dhambi, lakini kitu ambacho naomba ufahamu, dhambi hatuishindi kwa upako ama kwa ukali ama kwa msimamo tu fulani. Hapana, dhambi tunashinda tukifuata kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hakuna kitu kibaya kama kukosea kanuni. Hakuna kitu kibaya kama kukosea kanuni. Ukikosea kanuni, una uwezekano ukakosa hata kufika mahali ambapo ulitakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanuni. Sasa leo nakuletea kanuni tatu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikilize kwa makini sana. Ningetamani dunia tufikirie kwa habari ya kuja kuliishi neno la Mungu, kuja kuishi uasilia wa Mungu. Tuachane na hadisi. Hadisi njoo utamkolea kwamba walikuwepo watakatifu na wewe pia ulitakiwa kuwa kama wao. Acha mambo ya hadisi. Acha kuona kwamba wale walikuwa na Mungu mwingi. Hapana, ni Mungu mmoja, ni Mungu yule yule, anajiita Alfa na Omega, hajawahi kubadilika. Kwa hiyo kama hajawahi kubadilika, ina maana kwamba Mungu aliyetembea na Musa ndiyo Mungu unayetembea naye. Mnachotofautiana ni ile bidii ya Musa kwake na bidii yako kwake, bidii ya Paulo kwake na bidii yako kwake, bidii ya Yesu kwake na bidii yako kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukija kusoma historia ya waliotembea na Mungu zamani, walikuwa na muda mwingi sana wa kukaa kwa Mungu, yani kwenye maombi na kusoma neno lake, ila sisi tuna muda mwingi sana wa kumlalamikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kanuni ya kwanza ni angalia mazingira unayoonekana sana. Ukitaka kuishinda dhambi, jambo la kwanza, yapime na kuyaangalia sana mazingira ambayo unaonekana, mazingira ambayo unapatikana sana. Naomba ufahamu hivi, kuna mazingira ambayo hali ya hewa inavutia sana nguvu za giza kufanya kazi. Mimi nakuhakikishia, yapo mazingira ambayo kunavutia sana shetani kukufanya wewe utimize kusudi lake. Kwa sababu hiyo, ujiangalie unaonekana sana katika mazingira gani na kwa malengo gani. Ukishindwa kuyachunguza na kuyatawala mazingira yako, hauwezi ukaweza kuishinda dhambi, kwa sababu dhambi yenyewe inakulocate, inakupeleka kwenye eneo ambalo itakuwa ni rahisi wewe kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inakupeleka kwenye eneo ambayo anajua kabisa kwamba kwa eneo hili atakuwa dhaifu. Dhambi anakuletea jambo ama wazo ambalo anajua kabisa akiwa kwenye hali hii atakuwa dhaifu. Sasa basi, katika Mwanzo sura yake ya 4 mstari wa 8, Biblia inasema, nasoma Biblia takatifu kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 4 na mstari wa 8. Biblia inasema, Kaini akamwambia Abili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Abili nduguye akamua. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshakwambia shetani, yapo mazingira ukikaa hawezi akaweza kufanikisha wazo ambalo anataka wewe utende, ama dhambi ambayo anataka wewe utende. Ndio maana ukiwa kanisani, hata kama ukiwa unapenda kujichua kwa namna gani, kama tu utakubali kukaa pale kanisani, hilo wazo litapotea kwa namna ya ajabu sana. Hata kama uwe ni mzinzi wa kiasi gani, ukikaa tu kanisani, hata kama hutakuwa na homba, we pambana tu na wazo akilini, ila kaa tu pale kanisani, mwambie Mungu, bado msaada wangu unatoka kwako. Ila ukiruhusu utoke nje, umekwenda tayari kuyatekeleza. Mimi mara kadhaa nishawahi kuambia, nilikuwa mpaka nikisafiri, nikiwa safarini, nikienda mahali, inanilazimu nipaki gari pembeni ili nijichue kwanza, kisha niendelee na safari. Sikiliza how powerful that spirit is. Angalia ni nguvu gani hiyo roho imebeba, ya kwamba mtu apaki kwanza gari ili tu kwenda kujichua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, ni roho ina nguvu sana, lakini usipokubali kutekeleza hauwezi ukatii hilo wazo. Hauwezi ukatii hilo wazo. Usipokubali kusimama huwezi ukatii hilo wazo. Bwana Yesu asifiwe. Usipokubali hauwezi ukalitii hilo wazo. Ukikubali tu kuendelea, nasema ni kweli wazo la kuzini linakuja, lakini nakaa kanisani. Ni kweli wazo la kujichua linakuja, ila nakaa hapa hapa. Ni kweli wazo la kuua limekuja, ila nakaa hapa hapa. Makosa ambayo ukiyatenda lazima utatenda dhambi ni ukubali lile wazo likupeleke kwenye mazingira ambalo linataka kukupeleka. Umeumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, naomba fahamu, Kaini anamwambia nduguye Abeli, asema ndugu, twende uwandani ama mashambani. Na Kaini alijua kabisa mdogo wake kwa jinsi alivyokuwa mfugaji atakubali tu. Abeli akasema huu ni brother, hakuna shida. Hajajua brother ni nini kilichomtuma ama kumwambia waende uwandani. Mimi nataka nikwambie, hakuna dhambi ambayo unaikamilisha tu kwa sababu uliwaza. Dhambi yoyote lazima ikupeleke kwenye mazingira ambayo shetani na mapepo wanajua ya kwamba utatekeleza kwa njia rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anajua kwamba hapa hata kama nikimletea wazo atalitenda. Kwa nitakachofanya nimwambie kwamba amwambie ndugu yake waende uwandani. Bwana Yesu asifiwe. Huko uwandani ni mahali ambapo hakuna watu. Adamu hayupo kule, Eva hayuko kule. Akamwinukia ndugu yake akamuua. Kwa nini alimuua? Kwanza kabisa ni mazingira ndo yalimpa ule uhuru wa kufanya. Kwa sababu hata kama mtu ni muuaji, huwezi ukamuua mtu macho wazi kabisa, watu wengine wengi wanaona, ili hali utakuwa na wewe unayofia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata wauaji hao wanaopiganaga marisasi unakuta wanafunguaga tu window, wanapiga risasi, anaenda anakimbia. Wengine wanauana usiku, wengine hata wachawi wakiloga kabisa na kutaka kuja kuchukua roho ya mtu, inakuwaga ni usiku. Ndio maana watu wengi wanakufaga jioni, wengi wanakufa usiku kabisa, wengine wanakufa masaa 12 vya alfajiri. Kwa nini? Kwa sababu mchawi naye pia hufanya kazi majira ambayo anajua kwamba kutakuwa vitu vya secret vinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia mazingira. Shetani asikuletei wazo, asikupeleki kwenye mazingira ambayo itakuwa ni rahisi ya wewe kutekeleza. Na nataka nikuhakikishie, ukikubali kutawaliwa na mazingira, amini usiamini, dhambi itakupiga mpaka utaitikia abe. Kushinda dhambi ni kanuni, wala sio ukali na upako, wala sio kunena kwa lugha ndio umeshinda dhambi. Hapana, epuka mazingira ambayo yatakayokusababishia kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura yake ya 39 mstari wa 9, Biblia imetueleza kwa habari ya Yusufu. Yusufu baada ya kuuzwa na ndugu zake alikwenda kwa mtu mmoja aliitwa Potifa. Yule Potifa akampenda sana Yusufu kwa vile alivyokuwa mchaji wa Mungu, lakini pia kwa kazi kwa kutenda kazi kwa Yusufu kwa bidii na uaminifu wake. Potifa akaona ya kwamba Mungu amembariki kupitia Yusufu. Shetani alivyomjinga na mkorofi, akataka amwingie mke wa Potifa, ama yani mke wa bosi wake, kwamba amshawishi Yusufu alale naye ama afanye naye tendo la ndoa. Mara kadhaa nimeshasema dhambi ya uzinzi na uasharati ni moja tu, ila inakuwa tofauti kwa sababu ya unafanya na nani. Mfano, mimi hivi si nimeoa? Mimi kama nimeoa nitoke nje ya ndoa niende nilale na mwanamke mwingine nje, yaani mimi ni mzinzi. Ila muasharati ni wewe ambaye bado hujaoa na wewe ambaye bado hujaolewa, ila mnakula meza ya Bwana kila wakati. Maana yangu ni moja. Yusufu anaambiwa na mke wa bosi wake kwamba lala nami. Ile andiko nilisome, huenda kuna pointi ambayo hapa naweza nikaiongea. Mwanzo wa 39 na mstari wake wa 9. Biblia inasema, ngoja tuanzie 7. Ikawa baada ya mambo yote, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Hii lala nami haina maana kwamba wajifunike tu shuka moja, yani zini nami ama fanya nami tendo la ndoa, ndio maana ya lala nami hapa. Anamwambia lala nami, lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu ajui kitu kilichowekwa u mkewe, nifanyeje ubaya huu mkubwa, nimkose Mungu? Akawa akizidi. Naomba usikie sana lugha hii. 10.
Anasema akawa akizidi kusema naye siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye, wala hakuongea naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani akatenda kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani umo, katika watu wa nyumba umo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akasema, lala nami. Yusufu akaiachia nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshakwambia mazingira. Mazingira. Potifa anamwambia Yusufu ya kwamba wewe nimekuweka kuwa juu ya kila kitu hapa ndani isipokuwa tu mke wangu. Ila mke amemtamani Yusufu. Mke anataka kufanya tendo la ndoa na Yusufu. Na Biblia inasema kwamba akazidi kusema naye mara kwa mara. Akazidi kusema naye kila wakati. Siku moja, nishakwambia mazingira, ndani pakawa hakuna watu. Ikabidi yule mwanamke apate nafasi. Yusufu alipokuwa katika kazi zake, akamfuata yule mwanamke. Mazingira, chumbani, sema hapa mimi na wewe. Mwanaume akaiachia ile nguo, akakimbia. Usipotaka kuyakimbia mazingira ya dhambi, ukijifanya bauza utaumia. Dhambi haina mbabe. Ukitaka kuwa mbabe kwa dhambi, epuka mazingira yatakayokushawishi kutenda dhambi. Vinginevyo utaitenda dhambi mpaka utakuwa unakemea kila wakati, kwa sababu kushinda dhambi kwenyewe ni kanuni. Yusufu aliona ni vema kukimbia kuliko kujifanya wa kiroho. Tatizo watu wengi tunaanguka dhambini kwa sababu sisi tunajikuta sisi ni wa kiroho hata zaidi ya wa kwenye Biblia. Hiyo ndio changamoto moja tulionayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Yusufu akakimbia. Nataka nikwambie, ukishindwa kuyatawala mazingira, mazingira yatakupeleka pabaya. Anayekimbia zinaa kwa sababu anajua athara yake. Alianza kusema kwamba nifanyeje ubaya huu mkubwa, nimkose Bwana, nimkose Mungu. Yeye anaona thamani ya Mungu kwake kuliko furaha ama raha ya muda kitambo. Bwana Yesu atusaidie. Hii ndio mioyo ya kusoma kwenye Biblia hii. Wakati mwingine unatakiwa uepuke dhambi, sio kwa sababu eti ni kitu kibaya sana, hapana. Epuka dhambi kwa sababu ya uthamani wa Mungu unayembeba. Bwana Yesu asifiwe. Uthamani wa Mungu, angalia thamani ya Mungu, angalia uzuri wa Mungu, angalia ukuu wa Mungu. Tumeshajirahisishia mambo mengi sana, mambo mengi sana. Mungu anatutaka tuishi, tuliishi neno lake, tuliishi kusudi lake, tuliishi lengo lake. Kuna mtu mwingine hapa, mtoto wa Daudi. Daudi baada ya kufanya dhambi ya uzinzi na mke wa Uria, basi ilibidi tu nabii Nathani aje akamwambia alichomwambia, upanga utatoka nyumbani mwako na wake zako watawachukua nje, watu watazini nao nje. Baadaye watoto wake wakaja wakazaana, wakawa wengi, akina Absalome na wengine na wengine na wengine. Sasa basi ikafika wakati Absalom akazaa mtoto ambaye aliitwa jina lake Tamari. Huyo Tamari Biblia inasema kwamba alikuwa ni mzuri. Hapa nasoma kwa habari ya Samueli wa pili sura yake ya 13 mstari wa kwanza mpaka 15. Sasa Amnoni alikuwa ni mtoto mwingine wa Daudi. Sababu Daudi alikuwa na wake wengi. Kwa hiyo alikuwa na Absalom ndo alikuwa mtoto wa bi mkubwa nadhani. Kisha huyu mwingine Amnoni akawa ni nani? Akawa ni mtoto wa bi mdogo. Lakini zaidi ya yote Amnoni alikuwa na rafiki yake. Amnoni alipomwona Tamari mtoto wa kaka yake akamtamani, akataka kuzini naye. Na alipomtamani yeye alisumbuka kwa sababu tu lilibaki kuwa wazo.
Shetani alimtengenezea mazingira. Aliyatengenezaje? Ngoja nisome Biblia. Kitabu cha Samueli wa pili sura yake, Samueli wa pili sura yake ya 13. Samueli wa pili sura yake ya 13 na mstari wa kwanza na kuendelea. Nisikilize kwa usikivu mwema. Ikawa baada ya hayo, Absalom mwana wa Daudi alikuwa na umbu mzuri, jina lake aliitwa Tamari. 2. Jina lake aliitwa Tamari, naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda. Amnoni anampenda Tamari ambaye ni mtoto wake, kwa sababu mtoto wa kaka yake ni mtoto wake. Anampenda mtoto wa kaka yake. Sasa angalia, 2 anasema akasononeka moyoni mwake, akasononeka Amnoni hata akaugua kwa ajili ya umbu lake Tamari, maana msichana huyo alikuwa mzuri, alikuwa mwanamwali mzuri. Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote. Sikiliza maneno haya. Amnoni anataka kutenda dhambi, lakini anapata mazingira magumu kwa sababu no way out. Shetani hajamletea kanuni ya nini afanye ili akamilishe. Na si kana kwamba alikosa kufanya kwa sababu hakupenda kufanya, alikosa kufanya kwa sababu mazingira yalimbana. Sikiliza sasa hapa. 3. Lakini Amnoni alikuwa na rafiki yake jina lake Yonadabu mwana wa Shama ndugu Daudi, naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana. Sifa moja ya shetani ni hila ama uwerevu ama ujanja. Beza kwamba naye nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu. Kwa hiyo Amnoni ana rafiki yake Yonadabu alikuwa ni mjanja. Akamwambia nini? Sikia hapa. Naye akamwambia, kwa nini e mwana wa mfalme unakonda hivi siku kwa siku, hutaki kuniambia? Amnoni akamwambia, nampenda Tamari umbu la ndugu yangu Absalom. Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako, ujifanye mgonjwa, na babako atakapokuja kukutazama umwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusii anipe mkate nile, akaandae chakula mikononi pangu nikione, nikakile mikononi mwake. Sikiliza, shetani anatumia rafiki wa Amnoni ili kumfanya akosee. Anaanza kumpa wazo la kwanza, ukitaka kuzini na huyu mtoto wako, moja kabisa ajilaze kitandani, lakini mbili, jifanye mgonjwa. Smart. Na kwa sababu ya ule ujanja wake akamshawishi kwamba aende ajilaze kitandani, na mbili, ajifanye mgonjwa, lakini tatu, wakati mfalme Daudi atakapokuja amwambie hivi kwamba mfalme, naomba unitumie Tamari ambaye alikuwa ni mlengwa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo shetani pia ana kanuni, yani hawezi tu akakuacha ufanye dhambi ovyo. Hapana, kuna lazima vitu lazima uvipitie. Sasa basi, huyu akalala kitandani akafanya vivyo hivyo. Bwana Yesu atusaidie. Na niendelee hapa na kusoma, na endelea 6, anasema basi Amnoni akalala kitandani akajifanya mgonjwa, na mfalme alipokuja kumtazama Amnoni akamwambia mfalme, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusii aniandalie mikate miwili machoni pangu nipate kula mikononi mwake. Basi Daudi akamtuma mjumbe aende nyumbani kwa Tamari, akasema, nenda sasa nyumbani kwa Amnoni ndugu yako ukamwandalie chakula. Akaenda Tamari nyumbani kwa nduguye Amnoni, naye alipokuwa amelala akachukua unga akaukanda, akaiandaa mikate machoni pake, Akaioka mikate, akalitwaa kahango, akaisogeza mbele yake, lakini alikataa kula. Naye Amnoni akasema, toeni watu wote kwangu. Wakawatoa kila mtu kwake. Sikiliza hapa, Biblia inasema ya kwamba Daudi amesikiliza ombi la mwanaye kwa sababu anajua hana shida, anajua hawa ni ndugu. Unajua kuna mtu unaweza ukamwamini, unasema huyu huenda ni mjomba wake, huyu labda ni babake mdogo, kumbe ndo ndugu wao hao wanawaharibieni watoto, kumbe ndo ndugu wao hao wanawaharibieni maisha. Sasa hivi kwenye ulimwengu wa sasa usije ukamwamini mtu kwa sababu tu anaitwa ndugu. Angalia atendavyo, angalia wazo lililo nyuma yake. Sasa huyu hapa Amnoni, baada ya kuona Tamari anakuja, nataka nikuoneshe tu mazingira yalivyo na uwezo wa kukufanya ufanye dhambi. Ukishindwa kuyaepuka mazingira, we amini, dhambi itakugaragaza tu. Najaribu hapo kukupa mifano ya wafelia, ya watu ambao walifeli kuyatawala mazingira na jinsi dhambi ilivyowagaragaza. Huyu alikufa huyu. Bwana Yesu atusaidie. Huyu hapa alikufa baada ya hii dhambi, kaka yake alimuua. Sasa basi, anasema hivi, alikataa kula baada ya kuleta, yeye ombi lake ilikuwa ni aje amwekee mikate, amwandalie chakula ampelekee. Amemwandalia chakula amempelekea, ila amekataa kula. Bwana Yesu asaidie. Wazo lake, shida yake sio kukula, shida yake anataka akule mtu. Sasa inafika mahali anasema watoe watu wote nje. Nimeshakwambia hata uwe ni mzinzi wa hali gani, huwezi ukazini mbele ya watu, vinginevyo utakuwa ni nyama ama kichaa. Lazima uambie watu watolewe mbele zako. Lazima utafute mazingira yenye kujificha. Asilimia kubwa dhambi ni kitu chochote ambacho unakifanya kwa siri. Ndio maana kwa Mungu hakuna siri. Siri ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ni dhambi tu pekee ambayo inafaa tukuwekwa siri, kwa sababu haki ni nuru, inatakiwa iwekwe nje ili mwangaze. Amin. Na siri, wewe una dhambi, sio siri. Huwezi ukawa na siri unasema mimi nina siri, nina siri kubwa. Una siri kubwa ya wapi? Kwa sababu siri yoyote ya kimungu inatakiwa iwekwe wazi. Yesu anasema kwamba lile ambalo niliwaambia ninyi sirini, liongeni juu ya dari. Kwa sababu gani? Lile litakuwa ni nuru. Wewe umekaa na siri, mimi nina siri na Mungu wangu, wewe una dhambi na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, huyu anawaambia watu kwamba waambieni watu wote watoke nje. Anataka kutekeleza sasa. Shetani anamtaka sasa atekeleze uzinzi wake. Wakati, kwa sababu alikuwa ni mtoto wa mfalme na kuna wafanyakazi, tokeni nje. Akatoa watu wote nje. Sikia story hapa. Basi sikia hapa, anasema Amnoni akamwambia Tamari, kilete chakula chumbani nipate kula mikononi mwako. Basi Tamari akaitwaa mikate aliyofanyiza akamletea Amnoni nduguye mle chumbani. Naye alipokwisha kukileta karibu naye ili yale, Amnoni akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Naye akamjibu, la sivyo ndugu yangu, usinitenze nguvu, kwani haifai kutendeka hivi katika Israeli. Usitende upumbavu huu. Nami nichukue wapi aibu yangu? Wewe nawe utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli. Basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hata kukataza kunihoa. Walakini yeye hakukubali kumsikiliza sauti yake. Naye akiwa na nguvu kuliko yeye, akamtenza nguvu, akalala naye. Kisha Amnoni akamchukia machukio makubwa sana, kwa kuwa machukio yale aliyomchukia yalikuwa makuu kuliko yale mapenzi aliyokuwa amempenda kwanza. Amnoni akamwambia, ondoka, nenda zako. Sikiliza maandiko haya. Wazo lilitoka mbali.
Alianza kwanza kuwaza, akasema anamtamani Tamari. Akaja rafiki yake ya Amnoni akamshawishi, akamwambia lala kitandani. Alivyolala kitandani, akaletewa chakula, akafukuza watu mpaka anakuja kuzini. Ndio maana naambiaga watu hivi, dhambi ya zinaa mpaka umekuja kuifanya na process ndefu sana. Ndio maana ni moja kati ya dhambi ngumu sana kutubu, hata kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema kwamba haisamehewi, ila nasema ni ngumu. Yaani kama Mungu alikuwa akikuamini ukazini zini sana, unapoteza nafasi yako kubwa sana kwa Mungu. Kama Daudi, mtu ambaye Mungu alisema ameupendeza moyo wake, ila alipofanya dhambi hiyo Mungu alimtwanga mapigo ya ajabu, mtoto alikufa, kiti cha ufalme alitaka kunyang'anywa, lakini pia alikuwa amewindwa, alikaa porini muda mwingi. Lakini mimi nakwambia dhambi ya zinaa ni hatari. Sasa basi, ninachotaka hapa ufahamu, huyu Amnoni baadaye Absalome alikuja kumua kwa sababu ya kitendo hiki. Biblia hapa inasema Absalome hakusema naye kwa shari ama kwa heri, alinyamaza, ila alikaa na kitu ndani. Visasi vingi unavyoviona vimesababishwa na dhambi nyingi za siri ambazo zipo. Sasa ninachotaka ufahamu, ukitaka uishinde dhambi, epuka mazingira yenye kuwa na ushawishi wa dhambi, vinginevyo utateseka sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Epuka mazingira yenye ushawishi wa dhambi, vinginevyo dhambi itakunyonga sana. Na hapa nimetoa tu mfano kwenye dhambi ya uzinzi, lakini pia uwizi ni hivyo hivyo, lakini pia kuteta hivyo hivyo, lakini pia kiburi ni hivyo hivyo. Dhambi ya aina yoyote ni hivyo hivyo, lazima ikutengenezee mazingira. Kama hawa pia wanaocheza sombea hawa, akiwa nyumbani havai suruali inayoshika matako, ila akienda sombee ndo sasa hapo lazima sasa enda sasa kaoneshe show. Ni dhambi na kutengenezea mazingira. Jibu fupi ni kwamba yapo mazingira usipokuwepo uwezi ukatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa naongea na ndugu mmoja, kasema hakuna kitu kigumu kama kuwa na ukaribu na mwanamke ambaye uliwahi kupendana naye. Kuna asilimia kubwa sana za kukushawishi. Nikamwambia dawa ni moja tu, kuepuka hata maongezi naye, hata kwenda kumuona, kwa sababu ukienda kumuona wewe jua tu kushinda dhambi ni kanuni. Kwa hiyo jambo la kwanza, epuka mazingira yote yenye kuwa na ushawishi wa dhambi. Epuka mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pointi ya kwanza nimeishia hapo. Lakini pointi ya pili, ufahamu ya kwamba shetani hata kama akikuletea wazo kichwani, hiyo haina maana kwamba umekwisha tayari kutenda dhambi. Shetani akikuletea wazo kichwani haina maana kwamba umekwisha kutenda dhambi. Watu wengi sana mmejikatia tamaa baada ya kuona mnachokuwa mnakiwaza usiku na mchana, lakini hapo ndo mnadhani kwamba ndo mmeshaanguka. Hapana, shetani analeta wazo. Anachotaka dhambi sio kuwaza, dhambi ni kutekeleza wazo. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa nikwambie tu neno gumu, hakuna aina ya maombi utakayoomba ambayo shetani atakufikirisha kwa habari ya vitu vya maisha haya. Yaani kwa habari ya mwanamke, kwa habari ya mali, kwa habari ya wizi, kwa habari ya vyovyote vile, kwa habari ya kupata vitu kwa njia ambayo sio sahihi ama kwa njia rahisi. Hakuna aina ya maombi ama mfungo utakayofanya ambayo itamfanya shetani asikufikirishe hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tatizo sio kuwaza, tatizo ni kutekeleza wazo. Haina shida kama unawaza, lakini je, unatekeleza, unafanya kile ambacho lile wazo linakutaka ufanye? Kwa sababu shetani hajakutaka tu uishie kuwaza. Shetani anakutaka mpaka utake action, mpaka ufanye hatua. Kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo sura yake ya 4 na mstari wake wa 3 mpaka 4. Biblia Biblia inasema Mathayo 4:3-4. Biblia inasema hivi: Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akamjibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Yesu ametoka kwenye 40 na sika na kwamba eti shetani alimchukua mahali, hapana, ndani ya mawazo. Unajua unapokuwa umefunga kuna vitu fulani ambavyo vinaweza kukujia, sema fungulia hapa tu, fungulia hapa tu, fanya na hiki. Ila sasa Yesu ametoka kwenye 40, bado shetani anamfikirisha kwa habari ya vitu, kwa habari ya chakula. Sasa wewe ambaye hata kufunga siku moja ni changamoto, unasemaje? Wewe ambaye hata kuomba, acha na kwanza na kufunga, kuomba ni shida. Shetani atakosaje kusema na wewe? Lakini tatizo sio shetani kusema na wewe. Dhambi sio shetani kusema na wewe. Dhambi ni wewe kutekeleza anachokuagiza shetani. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni wewe kutekeleza anachokuambia shetani. Yaani anakwambia, ashe, mwanamke ule pale ni mzuri, ana matako mazuri, unaweza ukazini naye. Unamwambia shetani, ndio najua anayo, lakini pale kuna mavi mengi tu. Ila ukisema ashe ni mzuri, alafu unaanza kuomba namba, can I get your number? Baadaye unaanza kuongea naye, baadaye unaenda kuzini, hiyo sasa ndo dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwaza sio changamoto, changamoto ni kulitekeleza wazo la shetani. Kwa hiyo hata kama umewaza mawazo machafu haina shida, lakini pia isiwe fashion sasa kuwaza mawazo machafu. Ifike mahali hata mawazo machafu yenyewe uyaepuke. Wa mbinguni uyafikiri ya mbinguni always, mahali alipo Baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wa mbinguni uyawaza mambo ya mbingu, mahali ambapo alipo Baba. Kwa hiyo kama Yesu shetani alimfikirisha, wewe mwenzangu na mimi, lakini nataka nikwambie tatizo sio kufikiri. Hata Eva kwenye Eden, tatizo ilikuwa kule kuongea na shetani. Tatizo ilikuwa ni yeye kutekeleza alichomwambia shetani. Nishakwambia shetani ni mleta hoja. Kwa hiyo una nafasi ya kusema no na una nafasi ya kusema yes. Ukisema yes unafanya, ukisema no basi. Ilifika mahali hata akamuonesha Yesu vitu vya duniani, sema ona mali hizi, ona nyumba hizi, ona wanawake hawa, nitakupa ukinisujudu tu. Sema imeandikwa, utamsujudu Mungu peke yake na utamwabudu yeye daima. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anataka aone utajibu nini. Anataka, yani, shida sio yeye kukuletea wazo, shida anataka reaction yako baada ya yeye kuleta wazo. Utamjibu nini? Bwana Yesu asifiwe. Utamjibu nini? Unaweza ukaiba hapa, asema hapana, imeandikwa nifanye kazi ili nisiwe mzigo kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanuni ya pili ya kuishinda dhambi ni usije ukatawaliwa na wazo na ukaanza kuliendekeza wazo. Tatizo ni kuliendekeza kisha kulifanya wazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi nikuombe uwe ni mtu ambaye utakuwa unaepuka sana kutekeleza mawazo ambayo shetani atakuwa anakuletea. Hata uokoke, hata hacha kukufikirisha kwa habari ya mali, kwa habari ya wanaume, kwa habari ya wanawake, kwa habari ya urahisi wa maisha. Atakufikirisha tu, lakini una nafasi ya kumwambia ndio nitafanya ama hapana sifanyi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwisho kwa leo ni kwamba ukumbuke kazi ya Yesu msalabani kwa ajili yako. Ukitaka pia kuishinda dhambi, ukumbuke kazi ambayo Yesu aliifanya pale Calvary. Unajua, kuna kitu ambacho unaweza ukaepuka sana kufanya baada ya kuona taabu ya mtu mwingine aliyoitaabikia. Kwa mfano, kuna mtu amenunua kagari kake kazuri, mfano thamani 5,000, kagari kazuri, ametumika kazi mtu huyo siku na mchana, alafu inafika tu mahali wewe unachukua unatembeza gari hiyo, yani aujali. Hapana, hebu jaribu kuthamini kazi ya mtu mwingine, jaribu kuthamini vitu vya mtu mwingine. Mimi ndio maana wote ambao mnahubiriki kwenye mitandao, mimi nawapaga hongera. Kwa nafasi ya kwanza kabisa, hongereni. Haijalishi na makosa ya kiutumishi tulionayo, ila tu ushauri wangu mkubwa inakuwaga kukubali kushauriwa. Lakini hapa nataka kuongea hapa ni nini? Kazi ya Yesu Kristo msalabani haikuwa ya bure kwa ajili yetu. Ile ilikuwa ni neema na zawadi ambayo hatukustahili. Kwa hiyo ukitaka pia kuishinda dhambi, shetani akikuletea wazo, mkumbushe, anasema hapana. Yesu, Biblia inasema kwamba yeye aliyechukua madhaifu yetu akaichukua dhambi zetu. Kwa hiyo ndo kazi ambayo unatakiwa unakumbuka hiyo. Ukikumbuka hiyo, inakupa ujasiri wa kumpinga shetani kwa nguvu zote. Unajua shetani huwezi ukamshinda kama haujawa na msingi katika Mungu. Hauwezi ukamshinda kama hujawa na msingi katika Mungu. Kwa hiyo jenga kwanza msingi wako katika Kristo. Angalia wema wa Mungu mwingi ambao amekutendea. Kazi ya Yesu usioni tu kwenye msalaba, kazi ya Yesu pia ione kwenye maisha yako. Alivyokutoa kwenye uzinzi, alivyokutoa kwenye uchawi, alivyokutoa kwenye ajali, alivyokuponya kwenye mazingira magumu, alivyokuponya kwenye magonjwa, alivyokusaidia wakati wa kujifungua. Iangalie kazi ya Yesu. Hapo ndipo utapata ujasiri wa kutokutenda dhambi tena. Ndio maana Mungu anatanguliza wema wake kwenye maisha yetu, ili shetani atakapokuja kutushawishi tuwe na la kumjibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbuka kazi ya Yesu msalabani. Ameandika katika kitabu hiki, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohane, waraka wa kwanza wa Yohane sura yake ya 3 na mstari wa 8 mpaka 9. Anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Adam, mwana wa Mungu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Kwa hiyo Yesu alidhihirishwa ama aliletwa ili kuvunja kazi mbaya za shetani. Unaposikia kazi ya shetani ni dhambi mbaya ambazo mimi na wewe tulikuwa tukizifanya. Ndio maana Yesu alikuja ili atuepushe na hizo. Na kama alikuja ili kutuepusha na hizo, inatakiwa sasa wewe ukumbuke kwamba alikuja kwa ajili ya hicho, na baadaye uwe ni mtu ambaye utamjibu shetani kwamba ndio ningefanya dhambi, lakini Yesu ameshaninunua. Basi karibu kwa maombi. Karibu kwa maombi. Ukiwa na swali lolote utaniandikia, itakuwa ni somo endelevu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, Bwana nasema asante kwa ajili ya wakati huu. Bwana, nimekuwa mbele ya watu wako kwa wakati na wasaa mzuri kama huu. Bwana, tunashukuru kwa ajili ya kuwa pamoja nasi. Bwana, tunaomba watu wako Bwana watakao kwenda kusikia neno hili, Bwana liwasaidie waweze Bwana kuishinda dhambi, waweze Bwana kuishinda dhambi na mazingira yake yote, wakaliishi neno lako, wakauishi utakatifu wako, ili Bwana siku moja wakamiliki na kutawala pamoja nawe. Yesu, asante kwa ajili ya yote. Asante Bwana kwa ajili ya kazi yako. Ninaomba Bwana msaada wako na neema na nguvu zako katika jina la Yesu. Ponya wagonjwa Bwana, ponya wenye madhaifu, ponya wenye kila hali mbaya, ponya wenye matatizo, lakini pia saidia watumishi wako ulimwenguni pote, mahali popote pale walipo, wasaidie Bwana, uwajalie, wape nguvu ya utendaji kazi Bwana, wakawakilishe neno lako sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kuamini, amen. Neema na baraka nyingi za Kristo ziwe nawe. Kama ukitaka kuwasiliana nami, namba yangu ni hii, alama ya kujumulisha 757 907 5551. Naitwa Ulimwengu. Unaweza ukaniandikia kwa WhatsApp na baadaye tukazungumza palipo majaliwa ya Mungu. Neema na baraka nyingi za Kristo ziwe nawe. Amen.